Kati ya mwezi Januari 2021 mpaka Mei 2022 mafuta ya aina ya petroli yamepanda kwa asilimia 92. Ni asilimia kubwa sana, toka shilingi 1695 mpaka shilingi 3200 na kitu. Huo ni mzigo mkubwa sana kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, katika miezi hii miwili kati ya Aprili na Mei mafuta yamepanda kwa asilimia 21. Kwa hiyo ukiangalia katika ujumla wake gharama ya maisha kwa Watanzania imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 92 kati ya mwaka jana na sasa, na gharama ya maisha kwa Watanzania kuanzia mwezi kati ya April na Mei imeongezeka kwa asilimia 21. Wananchi wa Madaba kwa sehemu kubwa wanasaga nafaka kwa kutumia dizeli. Maisha yao yameongezeka sana gharama, lakini Watanzania wengi vijijini wanatumia dizeli
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Joseph Mhagama, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni.
kwenye kilimo.
Mheshimiwa Spika, nataka kuongeza kwenye hoja yake na nimpe taarifa kwamba gari yangu mimi nilikuwa nikijaza kwa shilingi 250,000 full tank. Jana nimelipa shilingi 350,000, na hivyo weze kuona uzito wa kupanda kwa bei hizi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Joseph Mhagama, anaipokea taarifa hiyo?
Asante Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa muhimu sana kwa kujenga na kunogesha hoja hii. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni ushauri, kwa sababu maelezo mazuri yametolewa na athari za kupanda kwa bei ya mafuta kwa Watanzania zimeelezwa. Mafuta ndio usalama wa taifa letu, mafuta ndio uchumi wa nchi yetu, na mafuta ndio ustawi wa jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika mazingira ambayo tunaendana na tunasema na market economy, uchumi huria. Uchumi huria unapojiendesha, intervention ya serikali ni muhimu sana. Huwezi kuliacha soko huria liende kiholela. Soko huria sio soko holela. Kwa hiyo intervention ya serikali kwenye masuala ya fiscal policy na kwenye masuala ya monetary policy ni lazima yafanyike. Na katika mazingira haya, Mheshimiwa Spika, kwa vile umenipa dakika 5 tu, naomba nitoe ushauri mahususi. Tunazo tozo ambazo ukizijumlisha, mimi ningeongea mbili tu, kuna levy, kuna fuel levy na kuna excise duty. Kwa pamoja zinachangia shilingi 792. Hapo Mheshimiwa Waziri au serikali iangalie namna gani tutatoka. Tunajua umuhimu wa tozo zinazohusu ujenzi wa mabarabara zinakwenda kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara vijijini. Tunajua umuhimu wa tozo zinazoenda kujenga miradi ya maji, hizo zibaki kwa sababu tunaenda kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini zipo tozo zingine ambazo tunaweza kupunguza government expenditures tukaenda kuboresha maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba tuangalie zile ambazo hazina madhara moja kwa moja kwenye miradi ya wananchi vijijini, tushughulike na expenditures zingine ambazo tunaziweka kwenye hold kwa muda mrefu. Asante sana.